Sasa jamani, mchele ndio huu. Umeona? Maana mimi sio Tomaso, lakini lazima kwanza tuone. Si tunaelewana jamani? Na mimi si ndio niko kwa niaba yenu? Nichukue nafasi hii kipekee kabisa, na haswa katika kipindi hiki ambacho tunaadhimisha sikukuu ya Pasaka. Ndugu zangu wananchi, si serikali pamoja na kanisa ni viongozi ambao tumewekwa kwa ajili ya kuwahudumia. Tunawahudumia kiroho na tunawahudumia kimwili. Na leo imempendeza Mungu, mimi pamoja na rafiki yangu Prophet Joe na huduma ya Soul Healing Ministry, tukaona tuna kila sababu ya kuleta upendo wetu kwenu. Na upendo wetu kwenu kipindi hiki cha Pasaka ni kula na nyinyi, ni kumshukuru Mungu kwa yale yote anayotufanyia taifa la Tanzania. Na ndio maana mimi na rafiki yangu tukaona tuje na mchele pamoja na mafuta kidogo. Hatuzungumzii thamani ya mchele wala thamani ya mafuta. Tunazungumzia thamani ya upendo wetu sisi viongozi wenu kwenu. Tumekuja kuwaonyesha upendo. Tumekuja kumwambia Mungu tunashukuru kwa ajili yenu. Lakini tumekuja kumwambia Mungu tunakushukuru kwa ajili ya Tanzania. Lakini tunamwambia Mungu asante kwa kutupa sisi viongozi wananchi wazuri kama nyinyi. Na tumeona tuweke alama hii kidogo kwenu. Mchele huu una picha kabisa ya Nabii Joe na huduma yake. Kama alivyosema, huu sio mchele tu, bali ndani yake kuna neno la Mungu, ndani yake kuna uponyaji. Ndio maana tukasema leo na sisi tumekuja kuleta baraka zetu kwenu, tukiamini kwa yeyote atakayetumia mchele huu na mafuta haya, sio tu kushiba, lakini atapata uponyaji. Kwa niaba ya wilaya yetu ya Arumeru, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, nichukue nafasi hii kukushukuru sana Nabii Joe, wewe na huduma yako ya Soul Healing Ministry, wewe familia yako, mke wako na watoto wako, lakini wewe pamoja na wale unaoshikamana nao kwenye huduma yako, viongozi wenzio, lakini waumini unaowaongoza mamia kwa maelfu. Niko hapa kutoa salamu zetu za dhati kutoka moyoni. Tunasema asante kwa ajili ya hiki. Yeye anasema hiki ni kidogo. Sisi tunasema hata kama mmoja angepata punje moja tu, ingetosha kuonyesha upendo wako kwetu. Nataka kukuambia wako wenye vingi, wako wenye vingi hawajawahi kuvitoa hivyo vingi. Moyo wa kutoa sio lazima uwe nacho. Moyo wa kutoa ni ule utayari wako wa kushiriki kidogo ulicho nacho na wengine. Huu ndio moyo tunaoutafuta. Na mimi siku zote tangu nimemjua baba huyu, tangu nimepata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya hapa miaka 3 sasa, huyu baba amenishika sana. Yeye japo kageuza kibao amesema mimi ndiye nimemsaidia, nimemshika, lakini huyu baba kwanza uwepo wake kwenye wilaya yetu ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa huduma yake, manake na mimi ninashiriki baraka ya Mungu, kwa sababu watu wanatoka Arusha, Moshi, Manyara, Babati wanakuja kwetu Arumeru kwa sababu ya huyu baba. Manake huyu baba amekuwa lango la wilaya. Ameifungua wilaya yetu Na wengine wote. Leo mtu anapokuja kanisani anaambiwa kanisa liko pale juu Arumeru. Lakini jambo lingine, huyu kila akiomba pale lazima amtaje Mungu na serikali. Lazima atuombee sisi. Na ndio maana wako watu walisema, aka kabwana mdogo katoto kadogo aka kanakwenda kuongoza wilaya kubwa kuliko zote Tanzania, ataweza huyu? Sasa mimi nataka niwaambie kwa nini naweza, kwa sababu ya watu kama hawa. Nikiwa na watu kama hawa 100, mimi ni Daudi. Au kasome vizuri habari ya Gideoni alivyoenda vitani. Gideoni alikuwa na nani upande wake? Kwa nami katika utumishi wangu niko na watu kama hawa. Baba yangu, mimi nitakupenda maisha yangu yote. Mko nyinyi wachache mnatubariki. Na mimi naendelea kuombea kwa Mungu kupitia wananchi hao. Hawa kina mama na kina baba wana maombi ya kupasua anga. Neno dogo la mtu asiye na mawali na penya anga. Nataka nikuhakikishie kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, sisi serikali tutaendelea kushirikiana na wewe katika kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya watu kufanya ibada, tutengeneza mazingira mazuri ya ulinzi na amani na usalama, ili nyinyi mfanye kazi yenu. Na mimi niko hapa kuambia viongozi wote wa dini, si serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan tutaendelea kutengeneza mazingira mazuri na mazingira wezeshi ya watu kusali, ya watu kuabudu, ya watu kufanya shughuli za maisha pasipo na vikwazo. Na niko hapa kuhakikishia hata tupite wapi, maana Biblia imesema hata tupite kwenye bonde la uvuli wa mauti, kama tunavyopita kwenye korona, hatutaogopa mabaya. Na nataka niwaambie hatutafunga makanisa. Wilaya yetu ya Arumeru hatutafunga. Hata tupigwe vipi. Kuna watu wanasubiri waseme, mimi nawaambia nikiwa mkuu wa wilaya, hata tupigwe vipi sitafunga makanisa na misikiti. Nitakachofanya mimi ni kutengeneza utaratibu tu wa kupeana nafasi. Kama kanisa tunasali 1000, tunasali 1500, tunasali 500, tunasali, yani tunasali kwa zamu. Lakini kamwe baba, hata ijeje, kwa sababu Biblia imesema tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kwa niko hapa kukuhakikishia wewe na watumishi wengine wote Tanzania, na haswa katika wilaya yetu ya Arumeru. Kwa Arumeru hata tupigweje, sababu tuna mfano wa Ayubu, alikosa kila kitu akabaki na majipu na bado hakumwacha Mungu. Na sisi hata tupigweje katika ile hatutamwacha Mungu. Hatutafunga makanisa, hatutafunga chochote. Wananchi wangu, niendelee kuwahakikishia chakula hiki nimekipokea mimi, si ndio hivyo?
Ndio.
Tutakigawa hapa pasipo kificho. Tumeelewana? Tutaanza na yale makundi maalum. Tutakwenda. Kikiisha si kimeisha jamani, tunasema asante
Ndio.
mpaka hapo kitakapokuja kingine, si ndio hivyo? Kwa hiyo na mimi naamini hivyo hivyo katika kutoa. Ila niwaombe, chakula hiki sio cha kwenda kuuza. Wazazi wangu, usichukue chakula hiki ukaenda ukauza. Maana unajua kuna wengine wanawasubiri hapo Anakuambia wewe chukua 500 lete mfuko. Alafu yeye anatoa kwenye lebo, anaweka dukani anauza. Tumeelewana wananchi? Ndio maana nataka tushiriki wote. Lingine la mwisho ni mabalozi wangu. Ndugu zangu mabalozi, na sisi katika sikukuu hii kama alivyokwisha kusema rafiki yangu Nabii Joe, tumekuja kwenu, tutawapa shilingi 500,000. Niwaombe wazee wangu, mimi si ndio mtoto wenu? Mimi si mtoto wenu wazee wangu?
Sasa hii 500,000 tunayotoa mkigawana gawana, hii ni pesa imetoka wapi? Madhabahuni. Msiende kulewa. Hata kama una kiu kiasi gani, hata kama una kiu, hii hela utakayoibeba hii, huenda ukaenda klabuni ukanywa pombe na usirudi. Yaani ukanywa pombe ukapitiliza. Hela hii tunayokupa balozi wangu ni hela ya wewe kwenda kununua hata nusu kilo ya nyama pale buchani kesho. Umwambie mama, nusu kilo hii au robo kilo hii, hebu chemsha ndizi tunazo, weka na ndizi, kaa nyumbani kwako kula, mshukuru Mungu. Sisemi mtafanya hivyo, lakini mimi si ndo kiongozi wenu. Si lazima niwakumbushe, lazima niwaambie mabalozi tunawapenda. Ndio maana tukasema tuwape kahela kadogo kakuwasaidia kwenye hii sikukuu. Nataka kusema huyu anayetoa hela hagombei udiwani, hagombei ubunge, hagombei wenyekiti wa kijiji, hagombei chochote. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Tunaelewana ndugu zangu? Maana iko tabia hapa. Na mimi ndio maana hata huwa naogopa kweli mabalozi. Leo lazima niwaambie ukweli. Kuna watu wanatamani kuleta hela, lakini sasa kila wakileta DC atambie, unaona DC na watu wake wanaanza kuonga mabalozi. Sasa mimi Machame sigombei huku. Si mnajua jamani? Huyu baba ni nabii. Si tumeelewana? Maana kuna saa tukitoka hapa tutasikia tunaitwa TAKUKURU. Kumbe ni mtu tukajisikia kufanya nini? Kuwabariki tu. Sio lazima tuliseme. Sababu mabalozi wenzenu sehemu nyingine watasikia. Nao wataandamana na sisi tunataka. Nataka kusema hela hii sio ya Jerry Muro, ni Jerry Muro na rafiki yake. Kwa hiyo wazee wangu, mwende mfanye vile ambavyo Roho wa Mungu atawaongoza. Chonde chonde baba zangu na mama zangu. Na naamini tukifanya hivi Pasaka hii itakuwa ya baraka sana kwako. Tusimame pamoja, tuamini Mungu atatusaidia. Sasa jamani, huyu baba sikatoa? Ngoja asimame basi hapa. Na wewe hebu simama juu. Nyosha mkono wake kwake. Tamka neno lolote. Hivyo tuna mchungaji kweli huyu? Simtaki mchungaji wa kwa Nabii Joe, ni wewe baba. Njoo hebu tamka baraka kwa huyu. Jamani, ngoja niwaambie, nabii naye anahitajiki maombi. Nabii naye ni binadamu. Kwa na sisi ni wakati wetu wa kumpa asante, sio ya mdomo. Wewe tamka lolote lakini liwe jema. Tunaelewana? Maana tutanyosha mikono, wengine mtatamka ya kwenu. Mimi mkuu wenu wa wilaya nawaomba mtamke lililo jema. Baba, tuongozee maombi mafupi tumbariki huyu baba. Hii ndio sehemu ya ishara yetu ya upendo. Tunasema asante kwa maombi haya. Endelea baba.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku njema uliyotupa katika siku hii ya leo. Najua kwamba kila unapotupa siku ni kama zawadi. Baba Mungu, tunakushukuru sana kwa siku hii ya leo ambayo ni zawadi. Tunamweka mtumishi wako mikononi mwako, ambapo katika siku hii na vile vile ametoa kama zawadi kwa ajili ya watu wake. Baba Mungu, mbariki, mtunze Baba, muongoze katika njia zote, ili shetani atakapopitia, Baba wewe mwenyewe usimame katikati yake, maana tunajua kwamba shetani hapendi watu wako waweze kuonyesha upendo kwa ndugu zao. Baba Mungu, tunamkemea shetani akae mbali kwa ajili ya watumishi wako hawa. Baba Mungu, mlinde, muepushe mabaya yote, bariki katika huduma yake, bariki katika kazi zake, bariki katika mapito yake yote atakayopitia. Baba, muongoze, mpe nuru ya ushindi katika maisha yake, mpe nuru ya baraka katika maisha yake. Baba Mungu, Kama chombo ambacho wewe mwenyewe umemteua aweze kuliongoza kundi lako. Baba Mungu, tunamweka mikononi mwako. Asante kwa ajili ya kila chochote. Tunajua kwamba baraka itaendelea katika familia yake pamoja na watoto wake pamoja na vitukuu vyake, maana najua kwamba kila anayetoa utambariki Mungu Baba kizazi cha kwanza hata cha nne. Baba Mungu, tunamuomba basi uendelee kumbariki katika maisha yake ili aendelee kuona mpaka kizazi cha nne. Tunamweka vile vile na mkuu wetu wa wilaya, endelea Mungu Baba kumtumia, maana tunajua kwamba umemtuma katika wilaya hii ili Mungu Baba aweze kusimamia haki na amani katika wilaya yetu. Baba Mungu, namweka mikononi mwako ili kila anapofanya jambo lake, lakini ajue kwamba yote yanatoka kwako. Baba Mungu, asante kwa ajili ya yote tunayakabidhi mikononi mwako, ni kwa ajili yake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Haya sasa jamani, tukae. Naomba tukae hapo hapo ulipo. Mwenyekiti atatengeneza utaratibu wa mabalozi wangu, mwenyekiti atashughulikia hiyo 500,000. Kwa hiyo wote mtamuona mwenyekiti na mtendaji wetu. Sawa mabalozi? Baada ya shughuli yote mtakaa naye hapo. Lakini sasa tunataka tugawe tu kwa baadhi ya watu wachache kama ishara ya kukabidhi. Kwa hiyo mtakaa hapo hapo, mwenyekiti na kamati yake watatengeneza utaratibu wa kuwainua watu wachache, watakuja hapa kwenye gari na sisi tutawakabidhi, alafu wengine na